Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana, karibu uweze kupata taarifa mbalimbali za michezo, burudani, kisiasa, kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kila zinapotoka. Sasa hadithi ya ajabu ya abiria waliokosa safari ya ndege ya Voepass kabla ya kuanguka nchini Brazili. Unaambiwa jozi ya abiria waliochelewa kuwasili ambao ndio kwanza walikosa kupanda ndege ya Voepass Airlines iliyoanguka nyuma ya uwanja wa nyumba huko Vinhedo, Brazil mnamo Ijumaa, wanavunja ukimya wao kwa bahati mbaya. Wakati maafisa wamesema watu wote 62 waliouawa kwenye ndege hiyo, ukumbi wa jiji la Vinhedo baadaye ulidai kuwa watu 61 ikiwa ni pamoja na abiria 57 na wahudumu wanne waliangamia. Adriano Asisi alikuwa amemaliza zamu yake katika hospitali na alikuwa anachelewa kupata safari ya saa 11 dakika 56 kwenye uwanja wa ndege wa mkoa wa Cascavel huko Cascavel, Parana hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sao Paulo huko Sao Paulo. Asisi aliiambia chombo cha habari cha Brazil G1 kwamba alifika kaunta saa 9 dakika 40 na kugundua kwamba hakukuwa na mawakala. Alisimama karibu na kunywa kahawa huku akitazama kila mara skrini ya kuondoka na kuwasili ili kuona kama kulikuwa na taarifa zozote za ndege nambari 2283. Asisi anasema, nilipoamua kuwa tayari ilikuwa ni saa 10:30. Kulikuwa na mstari mkubwa hapa, alikumbuka. Nilisubiri hadi ilipofika saa 10 na dakika 40 hivi. Jamaa huyo alisema nisingepanda tena kwa sababu ilikuwa saa 1 kabla ya kupanda. Adriano Asisi alikiambia chombo cha habari cha Brazili kwamba hakuruhusiwa kupanda ndege ya Voepass Airlines 2283 kwa sababu alikuwa amechelewa kufika langoni ambapo ndege hiyo ilikuwa ikitoka kwenye uwanja wa ndege wa mkoa wa Cascavel huko Cascavel. Ndege hiyo ilianguka kwenye uwanja wa nyuma wa Kondomu huko Vinhedo na kuua abiria wote 57 na wafanyakazi wanne kusini mashariki mwa jimbo la Sao Paulo nchini Brazil siku ya Ijumaa. Abiria wote 57 na wafanyakazi wanne kwenye ndege hiyo iliyokuwa ikiruka kutoka Cascavel Parana waliuawa. Asisi alisema kuwa namnukuu, wakati huo nilibishana naye na kadhalika, na ndivyo ilivyokuwa, na akaokoa maisha yangu jamani, alisema. Alifanya kazi yake kwa sababu kama asingeifanya labda nisingekuwa kwenye mahojiano haya leo. Samahani. Kijana mwingine aliambia kituo hicho kwamba yeye na marafiki zake watatu walikuwa miongoni mwa abiria 10 waliokuwa wakingoja kwenye lango lisilo sahihi na hawakuweza kupanda ndege. Ilipofika saa 11 nilikuja kuangalia hapa, nilipotazama nilisema, msichana niweke kwenye ndege hii, lazima niende, lazima niende, alisema. Alisema hapana, ninachoweza kukufanyia ni kupanga upya safari yako ya ndege. Kwa hiyo aliipanga upya kwa saa 12 na dakika 20. ATR imefahamishwa kuwa ajali ilitokea Vinhedo, Brazil ikihusisha ATR 72-500. Msemaji wa ATR aliiambia Daily Mail kwamba mawazo yetu ya kwanza ni kwa watu wote walioathiriwa na tukio hili. Wataalamu wa ATR wanashiriki kikamilifu kusaidia uchunguzi na mteja. Jeshi la wanahewa la Brazil limesema timu hiyo na kituo cha uchunguzi na kuzuia ajali za anga imetumwa kutoka Sao Paulo kufanya uchunguzi huo. Ndege hiyo ilifika mwinuko wa futi 16,404 saa 12 na dakika 23 na kuanza kushuka saa 1 dakika 21. Ilifika mwinuko wa futi 4,101 saa 1 dakika 22. Video iliyorekodiwa na mkazi mmoja inaonyesha ndege hiyo ikizunguka angani kabla ya kuanguka nyuma ya nyumba. Polisi wa kijeshi wa Sao Paulo walioko Vinhedo walipokea simu kutoka kwa mmoja wa wakazi akiripoti msiba huo saa 1 na dakika 28. Endelea kuwa karibu na Kasomo TV kupata taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.